First Lady na Bwana Mwabingu hapa. Huyu ni mtu mkakamavu sana, mkakamavu sana, amejaribu. Tumeshindana hata kwa ubunge mara nyingi, tumeshindana sana, na ni kijana mdogo hapa anaitwa Ngalamvu. Yani he can bite. Yeah, he can bite. Yeah, so bwana, ndio inatakikana, yes, ndio inatakikana. Baada ya kura kushaisha, watu wanakuwa kikapu kimoja. Tufanye nini? Maendeleo. Hata ndio maana mimi namwelezeni ya kwamba yoyote yule, kama uko na wazo nzuri, ofisi yangu iko open. Mimi sio mtu wa maprotocol. Unakuja pale naambia Mwadime, hili nimeliona, tukifanya hivi na hivi tutasonga mbele. Na hilo wazo lako kama ni nzuri, lazima tutakupatia zawadi. Maanake tutazunguka na tuambie wananchi hili wazo limeletwa na huyu, so that to encourage ile tabia nzuri ya kusaidia jimbo letu la Taita na Taveta. Vile vile na First Lady. Kwa hayo, Bwana Chris, chukua kipaza sauti uendelee na program, lakini ninawapenda na tena ninawapenda kwa dhati kabisa. Asanteni sana, asanteni sana.
Tunataka watu ambaye wana nia ya kubadilisha maisha ya watu wetu. Siasa ndogo ndogo imepitwa na wakati. Hata mimi mwenyewe mbunge yule yuko, tulivyomaliza Tuesday, Wednesday nilimtumia message nikamwambia, ndugu yangu, nilikuwa nafikiri nitakuwa number 1, niko number 2, so mimi nimekupatia blessing zangu, ufanye kazi. That is what we want. Na sasa hivi tunataka kusaidia mheshimiwa governor na first lady wabadilishe maisha ya watu. So ili wakati tunaondoa hii relief program, wao wataweza kulisha watoto wao. Hayo ndo malengo. Ya mwisho kabisa, ofisi ya mama ina plan. Ethiopian government iko na program ya inaitwa Green Legacy Project ambaye walikuwa wananuia kupanda miti bilioni 50 huko serikali ya Ethiopia. Hapa Kenya, rais wetu William Ruto amesema tupande 5 billion trees. So kupitia kwa ofisi ya mama, mama ana maono ya kusema kwamba tukuze miti milioni 10 kuanzia sasa na miaka 5 ijayo, wakati wa Wakujaa Rain. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili janga la njaa na ukame linaletwa na mambo ya kupanda, ya kukata miti na mambo ya climate change. And I thank our church led by our bishop na archdeacon hapa, walianzisha program pia ya kukuza miti. So sisi kwa ofisi ya mama tutaendeleza hilo, ili kama ni miti nyanda za juu tulete maavocado, tulete makadamia, huku chini tulete machungwa, tulete maembe na miti ya mbao. So utakuwa unatunza mazingira, lakini tena unajenga uchumi. Kwa hivyo.